Mtoi wa Kibombe, Rich Kid kuwa jangili. Thomas Warui Njoka aka Tomaso Gagula alidunda hii world ya Mathenaka 1994 akiwa mtoi wa kijana wa kwanza kwa mzae David Njoka, senior manager pale Ministry of Health, na moroko wake Catherine Timitra Njoki, pia kansela pale KU University. Tomaso hakutoka kwa famili haiko bie, so kichele ilikuwa na hawakudunga mitaa ya vitongoji duni, walidunga Lang'o, Matutao. Na ujue Matutao, Lang'o ilikuwa maeria za famili za kibosi, hawakosi daily meal na secondary needs. So maparo wa Tomaso walimpeleka kidato, akakula mbuku yake smarta, na Seko alikuwa Pioneer School. Pale Pioneer akiwa bomtu ndio alianza umahuru na uruia muste, na hapo katika mbeteka mbeteka akadungwa saspe. Hii ilikatisia mtaani kwanza kwa mzae wake, juu mzae alikuwa amejituma kupea kijana masomo na life iko bie. Hii ilitoa mzae timing sana, juu alitaka pikni ya get life haku get enzi zake. Kuzidisha, Tomaso akachorea muste kabisa, akaing'orea. Hii ilifanya wakatisiane na Buda sasa ile ya ngori kabisa. Tomaso aliamua kuzidi na kutoka home. So Mzinga akapenya maeria za Wajanje, Uyole, ukipenda Guyola, K-City. Akachukulia kadangulo ka kibachela na pia katika hali ya kumedi akichora rada itakuwa gani. Usisahau Tomaso alikuwa mpunk, so life ya Islando ilimchanga kuruka. Akawa na rundwa na manganya za route za maeria 1960. Na kiasi yake akawa kamagera. Alichoreshwa hiyo mboka na mori aliitwa Voke Lumidi, ambaye Voke alikangwa juu alikuwa gwash wa mbogi ya Mauki family. Kupenya kwa Tomaso kwa hii underworld ilikuwa ni kuget madimanga dogo ya dogo. Hapo pia akaanza kula mumea kwenye mwongo na watotos. Ili mrunda viserious juu kule Lang'o hakuwa na istare ya kanjinku karusha ama ukipenda jaba wala kadonjo na kichwa miguu zote. Kevo Lumidee aliunganishia Tomaso mboka ya udonda kwa mati iliitwa Telabang. Hii manyanga ndio ilikuwa mboko ruti ya Yole hadi CBD. Pia katika mboka hapo Tomaso alikuwa na mokinyo kuruka. Akapiga mangoto kwenye silva kwa meno, akaanza kuingia rege tao. Na ghafla sio mpasho, akawa celeb na akawa muri wa DJ Sheriff. So Tomaso asipotokea rege, unajua leo kuna mtu hayuko dunda. Tomaso alitambua rege sana enzi za kina Monte, Brili na kina Holimbao. Hata alikuwa kwa mbogi ilienda kumushadha kwa kina Dadikoni ya kumzika. Katika hii mambo yote, usitake jua Tomaso alikuwa anawaumiza chini ya waba. Ugwash lakini sio muadhu, ndio alikuwa na test crime life. So ngware yako udonda kwa Telabang, but magizgiz ni ushata na mbogi. Masinza RV wakizipiga na kuteka virai ama ukipenda mandae kwa kilami carjacking. So katika mboka lazima kunao watangam, na katika scene walikuwa wanapiga Tomaso, kuna Morio alimngam na kumtaja. Hii ilichoma juu watu walianza kujua ni shata, na mtaani si unajua hayafichiki, bora uko hapa chini ya jua. Naye Tomaso hakucheza chini, kwanza iriba ilifanya awe sasa roho juu na mbogi yake timchafua. Hata sasa kwa bukra ikawa wana meza yao, hadi wameanza kutambulika ni magwash, mawaita wanajua hao ni matop shata. Lakini ka March 12, 2014, Tomaso na Mbogi waliamua kupona petrol station ama ukipenda station ya Gede. Wakiwa hiyo zone ya Kangundo Road, kumbe manjege walikuwa rada na walikuwa ready kuzinyambisha juu walikuwa wamepelekwa na mtru. Hapo ilibidi Tomaso waingizie na kuchorea hiyo bumburushe hiyo siku. Kesho yake ma-DCI walikula round kwa kina Tomaso Lang'o, wakashoma paro wampeleke Moshadha juu atakula kopa, ama kama sivyo, kama wana fea wamwambie Watatoa fea mjamaa ingie moshadha. But wazazi walicheza chini wakidhani ni vitisho baridi. But later maparo waliita Tomaso wakamleta juu na kumtolea noma. Hii ilikulisha Tomaso moto sana na akapost pale FB vile hapantambua. Na ka August 12 Tomaso akadonjo South C na kupona mraia alikuwa amejipini. Walimteka na wakielekea JKIA wakamdondoa kwa kirai kiwa spidi kuruka. Luckily hakunyuria. Alienda stenje na kuchachisha kwa OB na pia vile aliponwa ndenga na kirai yake. Siku mbwegze baadaye manjege wamedunga raia walitrace kirai hadi Buru Shopping Center kedo 11:30 ikiwa na mtu utatu. Walipofika Buru waliingia kwa ATM na kusundua kichele. Mangati walidondoka na kushanda Tomaso huku mtumbwegze ikipachukia. So in short, maboi wake walimwacha rahani. Tomaso alishandwa itoka das na leo sadly Tomaso ako pale Langata Cemetery futi 6 hadi mzaya alimea kuja mazishi. Pia Tomaso aliacha kakijana kamebaki sasa, Mokoro ndiye anakalea, na pia Mokoro stress za kijana wake kukangwa zilimzidia mpaka ikabaki dakika ya mwisho mzee. Mother stress zilimpiga, depression nini na maugonjwa ma high blood pressure, Mokoro pia akaondokea. Sadly kuona vijana wa mtaani tukiacha kichele tunakimbilia kichele ya fasta, kumbe ndio kichele itatupeleka futi 6. Na kawaida vile si usema hakuna starring kwa hii mambo. Ukiamua kupiga ushata jua hakuna mwisho wake, si poa. Hakunaga ustaring katika hii mambo. Mwisho tu